Mtazamaji wa A Digital, hapa ni uwanja wa Benjamin William Mkapa, na siku ya leo ni siku kubwa sana kwa Watanzania wote, maana tuna mechi kubwa sana, dabi ya Kariakoo, ambapo ni Simba dhidi ya Yanga. Hapa niko na baadhi ya mashabiki watazungumza maoni yao kuelekea mechi ya leo na wanatarajia nini kuelekea mechi ya leo. Dada zangu, habari?
Habari ni nzuri sana, namshukuru Mungu sana. Nimefika hapa uwanja wa Benjamin Mkapa, nina furaha, nina raha, yani nina kila kitu kwa jinsi nilivyofika hapa Taifa, niko vizuri kiufupi.
Swali la kizushi, tukiachana kwanza na mechi, nataka nifahamu naona leo umejipiga BBD. Maana ya BBD ni nini?
Maana ya BBD, Big Blender Defender.
Huyo ni jina la utani la DICKSON JOB kama sikosei.
Huyu anayetumia vitu kama hivi hapa ni mtaalamu mmoja anayemiliki namba 5 ndani ya Tanzania.
Ndio.
Ndani ya Tanzania kwenye timu ya taifa. Huyo ukiangalia mgongoni utakuta jezi namba 5 mgongoni, utakuwa umeshaelewa ni mtu wa aina gani. Ndo nayemmiliki, ndo nayemkubali, na yeye ananikubali. Namkubali, halafu na yeye ananikubali.
Hivi mpaka yani kufanya decoration yote hii umetumia gharama gani, shilingi ngapi, kiasi gani? Hadi umetumia kiasi gani mpaka kufanya urembo wote?
Kiufupi mwamba baada ya yeye kumkubali naye akanikubali, yeye ndo kila kitu anayefanya hivi vitu mnavyoviona wananchi. Yeye defender mwenyewe ndo anayefanya hivi vitu, ila gharama yake huwaga inachukua ni shilingi 45,000 tu peke yake, 45,000.
Kwa hiyo DICKSON JOB ndo amegharamikia vyote hivi.
DICKSON JOB ndiye anayefanya mambo haya. Mkiniona nimechafuka ni kwa sababu ya DICKSON JOB, mwamba wangu.
Sasa wewe ni shabiki wa Yanga kindakindaki. Tuambie kwenye mchezo wa leo wewe unatarajia nini? Wewe kama shabiki wa Yanga. Unaona ukitoka mbele ya Simba, maana Simba leo wako nyumbani.
Ni kweli mtani wangu ni mwenyeji kwa siku ya leo tarehe 19 mwezi wa 10, siku ya Jumamosi. Siku ya Jumamosi. Akipona leo, akipona chuma mbili. Leo ni siku ya Jumamosi tarehe 19, akipona ni chuma mbili, akipona. Lakini mechi na uhakika ni ngumu. Amejipanga ili mradi asidhalilike, ila ameshakuwa ni teja wangu, alishakuwa ni teja wangu mimi, napiga ninavyotaka, ni mke wangu mimi, namgeuza ninavyotaka yule mwana Simba, Simba Sports Club, ubaya ubwela, ni mke wangu mimi, nafanya vile ninavyojisikia. Leo kama tang'ang'ania, basi ni makofi mawili, mke wangu atalala na mimi nitatulia.
Maneno ya Awesu Awesu siku ya jana wakati anazungumza alisema kwamba mechi ya leo sio yeye tu, yani yeye ameikamia, lakini wachezaji wote wa Simba hii mechi walikuwa wanaitamani sana. Yaani kwamba Yanga walikuwa wanaitamani sana. Na maneno ya kocha nayo alizungumza akasema kwamba Yanga ni timu kubwa lakini anaimudu. Wewe unazungumziaje swala maneno haya ya wachezaji wa timu ya Simba?
Simba Sports Club, mtani wangu na uhakika dakika zake ni 15. Anacheza, anapiga pu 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 pu, ndo mchezo wake. Dakika 15 ukimiliki Simba Sports Club umemaliza kila kitu. Umemaliza kila kitu dakika 15 ukimaliza naye hajafunga goli. Ila sasa mimi kuanzia dakika 15 kwenda mbele ndivyo ninavyozidi kuchemka na kwenda mbele mpaka dakika 90 inapokuwa imemalizika, filimbi kiisha, ndo ujue umemfunga Yanga. Yaani ndo ujue filimbi ikipulizwa tu ndo ujue kwamba Yanga nimemfunga. Lakini kabla ya mechi, kabla ya mwamuzi wa kati hajapuliza filimbi yake, huwezi kusema nimemfunga Yanga hata siku hii, hata siku moja, kwa sababu ndio timu bora Afrika Mashariki na Kati kwa miaka 3, miaka 4 ijayo, miaka 5 ijayo. Mimi ndo bora, nitazidi kuwa bora. Ila mtani wangu leo usipokuwa makini, ukija kwa presha kubwa sana, chuma 4 zinakuhusu. Chuma 4 zinakuhusu.
Ndio.
Wananchi mnaoangalia, mnaonisikiliza, wananchi nawaambia, mkija kwa presha wana Simba, chuma 4 zinawahusu.
Sasa nikutakie mchezo mwema bwana.
Nashukuru sana, asante sana.
Shukrani sana.